Yaani dharau ilikuwepo pale ilikuwa ni hivi. Sisi tukiwa tunafanya kazi, unakuta wa ndugu zake nini wanajaa sana mle saluni ya.
Afu nyie ndo mnabidi muwanyoe, afu na malipo hawalipi.
Ya, sipo tulikuwa tunashivu wateja. Unaona, unakuta tu ndugu zake wanakuja wanaingia, wanachaji nini, wanavuruga vitu. Sasa sisi tukiwaambia bana, hii ni kazi. Kama ya, hii ni kazi.
Mnafanya ustaarabu ambao unakuwa sio poa kabisa.
Sasa kazi ya mtu, na hapa tunafanya kazi tunalipwa. Sasa mweza kuja huku sisi tuna wateja na wengine wateja hapa wafurahi wenyewe kuingia humu. Na kuna wengine wateja wapendagi watu wengi wengi. Na sisi tukiwaambia hivyo wana wengine wanasema ah bwana kama vitaharibika vifani tutanunua. Sasa hiyo hapa tukimwambia Nyago, Nyago anafanya nini? Anyamazia chini.
Okay, bana ni BIN K TV online hapa na Tiamo Baby. So leo tumebahatika kumbahatisha aliyekuwa mfanyakazi wa Nyago Beberu AKA. So alikuwa anafanya kazi katika saluni ya Nyago. So sasa hivi tunashangaa anafanya kazi katika saluni nyingine. Tunashindwa kuelewa shida ni nini, lakini tumembahatisha katika mida ya jioni, so mtatusamee kwa hilo, lakini tunapenda tumuulize maswali machache sana kuhusiana na kazi alipokuwa anafanya na sasa hivi shida imekuwa nini mpaka akaamua kuacha kazi katika saluni ya Nyago. So napenda tumuulize kidogo. Braida, kwa vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima kabisa.
Wanakuita nani vile?
Ah, mimi naitwa Sele Bobo.
AKA
Jina AKA Sele.
Sele au kinyozi almaarufu.
Yote tu majina yani.
Sasa mimi napenda nikuulize kidogo, shida ni nini mpaka sasa hivi nakuona unafanya kazi katika saluni? Yaani ni saluni yako au umekabidhiwa tena unafanya kazi katika saluni ya mtu mwingine?
Ya ile saloni ya kwangu mimi. Ya.
Ndio umeamua ufungue saluni yako. Sasa shida inakuwa nini mpaka umeacha kazi katika saluni ya Nyago na ulikuwa unaisifia, unalipwa vizuri, yani mambo yanakuwa safi kabisa. Shida inakuwa nini?
Ya pale kuona tuliona tu dharau zilikuwa zipo pale. Ndio tuliamua tu kila mtu mimi nijikate za kwa nijikate. Ya. Yaani pale kweli kusema kweli kwa tulikuwa tunalipwa vizuri. Yaani kama kawaida, yani kazi ilikuwa inaenda vizuri na wateja walikuwa washatuzoea.
Na msosi vizuri, kila kitu safi.
Yaani pale tulikuwa tunakula vizuri kabisa yani unaona. Yaani shida ilikuwepo pale. Yaani dharau ilikuwepo pale ilikuwa ni hivi. Sisi tukiwa tunafanya kazi, unakuta wa ndugu zake nini wanajaa sana mle saluni ya.
Afu nyie ndo mnabidi muwanyoe, afu na malipo hawalipi.
Ya, sipo tulikuwa tunashivu wateja. Unaona, unakuta tu ndugu zake wanakuja wanaingia, wanachaji nini, wanavuruga vitu. Sasa sisi tukiwaambia bana, hii ni kazi. Kama ya, hii ni kazi.
Mnafanya ustaarabu ambao unakuwa sio poa kabisa.
Sasa kazi ya mtu, na hapa tunafanya kazi tunalipwa. Sasa mweza kuja huku sisi tuna wateja na wengine wateja hapa wafurahi wenyewe kuingia humu. Na kuna wengine wateja wapendagi watu wengi wengi. Na sisi tukiwaambia hivyo wana wengine wanasema ah bwana kama vitaharibika vifani tutanunua. Sasa hiyo hapa tukimwambia Nyago, Nyago anafanya nini? Anyamazia chini. Ya.
Anasikia tu ni ndugu zangu, nyewe wacheni tu. Yaani ajali kama ni kazi wala nini.
Ah. Sasa tukimwambia hivyo. Ya kama atawaambia usiku, kama atawaambia sisi hatujui. Tunaona ile tena ile hali tena fanya nini? Inaendelea.
Alafu nyewe kama wafanyakazi mnakuwa hampendi kwa sababu kazi kama kazi waga ina heshima yake na ina taratibu zake.
Ehe, unaona. Sasa baada hapo mimi nikaona hapo huyu ni mnyama. Sasa mtu unafanyia mtu kazi afu unaombea kitu hakuelewi. Si bora mtu ajikate zake aende zake ya.
Uachane na kazi ufanye labda nanili issue nyingine ambapo kuna kazi ambayo ina heshima yake na ina taratibu zake.
Ya, ndio maana nimetoka kule, baada ya kutoka kule nikiingia zangu Kigoma nikaona dogo huko saluni niendi, nikatoka Kigoma tena nyumbani naishi zangu.
Yaani saluni haiendi kivipi? Saluni yako au saluni ya Nyago?
Hii saluni ya kwangu. Ya.
Ndio kuona kama vile mambo yanaenda ambavyo sivyo.
Ndio maana nikatoka kule. Yaani kutoka kule nilitoka Kigoma. Kutoka Kigoma nikakuja kempu yani.
Ya, lakini uliondoka pale palikuwa hamna ugomvi wowote, yani uliondoka kwa amani kabisa.
Yaani mume pale alikuwa hamna shida, hata ugomvi wote alikuwa hamna kabisa. Yaani nitoka kwa amani, kila mtu alitoka kwa amani. Hata jamaa ule tulikuwa tunafanya naye kazi. Na alitoka pale kuona hiyo maswali ilitembea na akasirika na akajiondoka zake.
Kwa wote wafanyakazi mliokuwa mnafanya kazi pale mliondoka.
Yaani wote kabisa. Yaani mpaka tumeona washajiliwa wengine. Na sasa hivi saluni ikipita pale unaona saluni zinafungwa. Yeah.
Yaani inakuwa inafunguliwa muda mchache sana kwa kubahatisha bahatisha sana.
Yaani wakipenda wanafungua. Yeah.
Au ndo kaamua kuweka sawa wale ndugu zake.
Labda ndio hivyo, ila mimi sifiki sana kule. Yaani mimi nikipita hata kwenye boda naona kama saluni inafungwa. Nikiuliza wa jamaa eti sasa hivi wa jamaa yaani wakipenda wanafungua, wakipenda wanaacha.
Ya.
Ndio kama hivyo. Yes, ndio nihisi kama changamoto ndio ilikuwa kama hizo tu, hamna changamoto nyingine.
Hamna kabisa, ilikuwa ni
Lakini kuna kipindi fulani tuliwahi kukuuliza, ukuwahi kutuambia kama kuna hiyo changamoto. So au ulikuwa unaficha mambo ya boss?
hamna. Hamna, yani hiyo changamoto sasa ilikuja nyuma hapa tushamaliza kule. Ya, ndio changamoto ikafanya nini? Kakuja hiyo. Ya.
Kwa hiyo hapakuwa na changamoto nyingine kabisa.
Hamna.
Vipi kuhusiana na swala kimfano Nyago, kwa sababu unavyozungumzia kwamba saluni sasa hivi unaona hauielewi kabisa. Vipi kuhusiana na swala kwamba Nyago anakuja kukwambia oya dogo au kama bro, mimi nataka nikurudishe katika saluni yangu kwa sababu naona sasa hivi kama vile imechea kidogo hivi sielewi wala nini. So nataka uendelee kufanya pale kazi. Wewe kama wewe unalichukuliaje hilo swala, au unaweza kukubali au ndo zile pale utaweka?
Ya, kwa mimi siwezi kurudisha matapishi, sawa? Yaani mimi kishatoka sehemu, yani kurudia pale sirudiage tena. Ya.
Wewe unahisi kama vile ukirudi pale utahisi labda anajikomba komba, anajipendekeza hivi na hivi, so
Hamna. So yani kurudi tena pale, yani
kwa sababu ulivyosema hiyo kurudi tena pale, yani umesisitiza kabisa. So kwa sababu mtu waga anaweza kurudi sehemu aliyotoka.
kurudi ni vigumu. So kila mtu, sio kirahisi mtu kurudi tena sehemu. Ya. Yaani mtu akishatoka sehemu lazima yani basi afanye mambo yake. Yani kurudia tena pale ni issue sana.
Okay, bana ulikuwa na Tiamu Baby hapa ndani ya BIN K TV online. So leo nilikuwa na aliyekuwa mfanyakazi wa saluni ya Nyago Men Beberu. So ameongelea mengi kuhusiana na kazi aliyokuwa anafanya na changamoto alizopitia katika saluni ya Nyago. So hajamzungumzia vibaya, lakini kazungumza kwamba kazi ilikuwa ni nzuri na alikuwa analipwa vizuri, lakini changamoto zilikuja pale katika ndugu zake. So kwa yeye kama yeye hakupenda lile tukio na lile changamoto alizokuwa anafanywa katika saluni, yeye hakuzikubali wala nini. So ulikuwa na Tiamu Baby ndani ya BIN K TV online, na pia ningependa kukumbusha usahau kusubscribe, like, share and comment katika chaneli yetu ya BIN K TV. Enjoy.